Mtazamaji, tukiwa tupo katika viwanja vya Matumbaku ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi limekabidhiwa mradi mkubwa wa ujenzi wa viwanja mbalimbali vya michezo katika maeneo haya ya Matumbaku. Hii ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye yeye ametoa maagizo mbalimbali ikiwa ni utekelezaji wa miradi mbalimbali hasa hasa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi. Na tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likitekeleza miradi mbalimbali kama vile ujenzi wa madarasa takriban 158 katika mkoa wa Mjini Magharibi, lakini ujenzi wa masoko ya wajasiriamali, ujenzi wa viwanja mbalimbali vya michezo, na hapa tulipo ni moja ya sehemu ambayo Jeshi la Kujenga Uchumi limekabidhiwa katika miradi mikubwa hapa Zanzibar. Hii ni kutokana na utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ambaye yeye ameweza akitekeleza maagizo kwa wananchi. Hii ni kutokana na kuwaandalia wananchi wa Zanzibar maeneo bora ya kufanya michezo, na viwanja hivi vimetokana na mbadala wa viwanja vile vya Malindi ambavyo vitaenda kutumika kwa ajili ya maegesho ya gari. Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi wakitumia nguvu zao zote kuhakikisha kwamba viwanja hivi vinakuwa bora na vinamaliza kwa wakati. Hapa leo tumebahatika kutembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, ambaye yeye alifanya ziara yake hapa na kutoa maelezo mawili matatu juu ya ujenzi wa viwanja hivi hasa vinavyosimamiwa na Jeshi la Kujenga Uchumi. Hebu tuende tukamsikilize Mheshimiwa Waziri wetu akieleza ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi linatekeleza mradi huu kwa ustadi mkubwa na kuzingatia ubora uliopangwa.
Kwanza nichukue nafasi hii kidhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kushukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maono yake katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar katika sekta mbalimbali. Kimsingi viwanja hivi tunavyovijenga katika eneo hili la Matumbaku ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba atahakikisha kwamba anainua na kukuza sekta za michezo au sekta ya michezo. Na kimsingi mimi nimesema nilizungumzia hili kwamba viwanja hivi vitano vinavyojengwa hapa, ikiwemo viwanja vinne vya mpira wa miguu na kiwanja kimoja cha basketball, lengo lake kubwa ni ile ahadi tuliyoitoa wakati wa kuhitaji kujenga maegesho, lakini pia kujenga kituo cha daladala katika eneo la Malindi ambalo lilikuwa likitumika kwa ajili ya shughuli hizo. Kwa hiyo kama tunavyoona maendeleo ya viwanja hivi vimeshafikia karibu ya 90% na kitu. Na nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza wenzetu wa ZSSF ambao wao hasa ndio walioamua kuinject fedha kwenye mradi huu, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Jeshi la Kujenga Uchumi ambao ndio amekuwa mjenzi wa viwanja hivi. Bahati nzuri, mjenzi ni taasisi ya umma, lakini aliyewekeza fedha pia ni taasisi ya umma, na zote azma kubwa ni kutekeleza yale ambayo Rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akiyasimamia katika swala zima la kuwaletea wananchi wa Zanzibar maendeleo yanayoendana na wakati husika. Tulizoea kuona viwanja vya kawaida, lakini leo ukitoa kiwanja cha Amani na kiwanja cha Gombani Pemba ndio ambao vilikuwa na kiwanja cha Mao Zedong ndio vilikuwa vina nyasi za bandia. Lakini leo ndani ya eneo la Matumbaku hapa tunakwenda kupata viwanja vitano, viwanja vinne vitakuwa na nyasi za bandia, kiwanja kimoja cha basketball na kiwanja kimoja kitakuwa kimetengenezwa katika mazingira ya kawaida, lakini katika ubora unaofaa. Kwa hiyo, na kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye shamra shamra za kutimiza miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 64, tuna kila sababu ya kuipongeza Serikali ya Mapinduzi kwa ujumla wake, lakini tuna kila sababu ya kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuyaona haya, kuyasimamia, kuyaagiza na yakatekelezeka. Wengi hawafahamu juu ya mradi huu, Lakini mradi huu umetekelezwa katika kipindi ambacho ni chini ya miezi 5. Tafsiri yake ni kwa maana ni chini ya nusu mwaka, jambo ambalo tulitarajia pengine liwe ndani ya mwaka mzima, lakini ni kwa sababu ya maono, mitazamo, msisitizo, ushauri na maelekezo thabiti anayotoa kiongozi wetu wa juu ambaye ni rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo kwa ujumla wake sote wananchi kwa ujumla, bila kujali itikadi, bila kujali chochote kile, wajibu wetu ni kuendelea kuiunga mkono serikali yetu, kumuunga mkono rais wetu, kuhubiri amani, upendo, umoja, mshikamano, ili matokeo ya namna hii yenye tija kwa kizazi cha leo na cha baadaye yaendelee kuonekana katika kila eneo la visiwa vyetu vya Zanzibar, kwa maana ya Unguja na Pemba. Tukifanya hivyo, dhamira ya mapinduzi ya 12 Januari 64 ndiyo atakwenda kutimia, ambapo azma kubwa ilikuwa ni kuwakomboa wananchi wa Zanzibar katika swala zima la kuwapatia maendeleo katika sekta zote au katika nyanja zote za maisha yao.
Naam, tumeweza kumsikia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum akitueleza ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi lilivyotekeleza ama linavyoendelea kutekeleza katika mradi huu wa ujenzi wa viwanja vya michezo. Lakini pia tunaye mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima, naye ataenda kutueleza ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi limetekeleza mradi huu na kwa kiasi gani wanatumia nguvu kazi ya vijana ambao Jeshi la Kujenga Uchumi, tukumbuke kwamba jukumu kubwa ni malezi ya vijana, ujenzi wa taifa, ambao hawa hufunzwa stadi mbalimbali za kazi ili kuondokana na ile changamoto ya ajira kutoka serikalini. Hebu tuende tukamsikilize mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima, naye akieleza kwa kina juu ya mbinu na taratibu zilizotumika katika kuandaa ama kujenga uwanja huu.
Nawashukuru ndugu waandishi wa habari. Adhma ya jeshi kwanza ni kutekeleza shughuli za taifa, na maana ya jeshi, jeshi sio mapambano tu. Jeshi kipindi cha amani, hizi kazi ndo kazi yake za kujenga taifa la, na hasa jeshi la kujenga uchumi, kwa sababu jeshi la kujenga uchumi lina vijana, na vijana hao ndo waliotumika usiku na mchana katika kutekeleza kazi hii. Vile vile nashukuru sana ZSSF kwa kutuamini kama jeshi la kujenga uchumi kufanya kazi hii, na kazi ambayo imefanyika kwa weledi, na sasa hivi iko 95%, na ndani ya wiki mbili kazi hii kama jeshi la kujenga uchumi litakabidhi. Na jeshi la kujenga uchumi haliishii kwenye uwanja tu. Jeshi la kujenga uchumi limeaminiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa hivi tuna soko la Mwanakwerekwe linaendelea, linajenga jeshi la kujenga uchumi. Tuna masoko kusini Pemba yanajengwa na jeshi la kujenga uchumi. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuliamini jeshi la JKU. Na sisi kama jeshi tunaahidi kwa kutumia vijana wetu tutatekeleza kazi zote ambazo tunapewa na taifa letu tukufu ile la Zanzibar, ili kukamilisha kwanza kwa wakati na kwa ubora miradi yote ambayo tutapewa na serikali na taasisi zote zikaribie ndani ya jeshi la kujenga uchumi ili tufanye kazi hiyo kwa uharaka. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, kazi hii imefanyika kwa muda ya miezi 3 usiku na mchana, na hatua iliyofikiwa ni hiyo. Baada ya wiki mbili tunakabidhi kazi hii kwa kutumia vijana wetu ndani ya jeshi la kujenga uchumi na mafundi wetu ndani ya jeshi hili la kujenga uchumi. Kwa hiyo karibuni sana, tuko tayari kwa kazi. Asante.
Naam, tumeweza kumsikia afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima akieleza kwa ufupi, lakini ni maelezo yaliyoshiba na yenye vina. Na pia hapa tunaye mkurugenzi wa ZSSF ambaye yeye ndio msimamizi mkuu wa mradi huu. Hebu tuende tukamsikilize na yeye akizungumza mawili matatu juu ya utekelezaji na azma ya kujenga viwanja hivi vya michezo.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo hai kuwepo hapa, lakini pia vile vile namshukuru Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutuamini na miongozo yake juu ya utendaji wetu kazi kwa ufanisi kabisa. Mradi huu wa viwanja hivi vya Matumbaku ni mbadala wa viwanja vya Malindi. Kama unavyojua, mfuko wa hifadhi ya jamii kazi yake kubwa ni kukusanya michango ya wanachama Baadaye tunawekeza sehemu ambayo miradi yenye tija, baadaye tunalipa mafao. Sasa mfuko umekuwa unatazama fursa tofauti za kuwekeza. Kwa hiyo sasa tumeona sasa kwa mji wetu wa Zanzibar kidogo una changamoto sana za maeneo ya maegesho. Yeah. Wale wenyeji wa Zanzibar wanaona ile darajani ilivyo pale kuna congestion kubwa sana ya magari na bado hakuna mwekezaji aliyejitokeza. Kwa hiyo fursa pekee kwa sasa kwa Zanzibar kwa mjini pale kuwekeza ni maeneo ya maegesho. Kwa hiyo mfuko wa Hifadhi ya Jamii ukachangamkia ile fursa na tukatafuta maeneo ya kuegesha magari karibu 200 au 300 yote yapate maegesho kwa wakati mmoja, na eneo ambalo tuliliona tukasema ile eneo la Malindi ni eneo zuri sasa hivi kwa ajili ya kujenga maegesho. Lakini kama unavyofahamu lile eneo la Malindi ni eneo ambalo tayari na wananchi wanatumia pale kwa huduma mbalimbali au kwa shughuli mbalimbali. Kuna watu pale wanacheza basketball na kuna pembeni pale watu wanacheza michezo mpira wa miguu. Lakini vile vile tukumbuke Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika mazungumzo yake, moja ya nia na dhamira kubwa ni kuwa kuinua michezo. Na amekuwa kila siku anasisitiza kwamba uinuaji wa michezo sio watu wacheze hivi viwanja vya kawaida. Kiwanja kikijaa maji leo, baada ya miezi mitatu kiwanja hakichezeki tena. Anataka kuona sasa viwanja vingi vinavyojengwa sasa viwe ni viwanja vya kisasa. Kwa hiyo sisi mfuko wa Hifadhi ya Jamii tukachukua fursa ile ile, tukasema kama tunajenga maegesho na vituo vya daladala pale Malindi, wale watu sasa tuwapatie maeneo mazuri zaidi ya kucheza, na tukazungumza na Wizara ya Habari, tukakubaliana hapa, ndio tukaamua kujenga hivi viwanja vya kisasa kama ni mbadala wa viwanja vya Malindi. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika pale Malindi, tutatumia lile eneo la Malindi kwa kujenga maegesho ya magari, lakini kwa kujenga kituo kikubwa kabisa cha kisasa cha daladala ili wananchi wasipate usumbufu. Lakini wale ambao wanatumia vile viwanja vile pale sasa tusiwakatize moja kwa moja, watakuja kutumia viwanja hivi. Na hapa tutajenga viwanja vitatu vikubwa vya kisasa ambavyo vitakuwa vina nyasi, na kiwanja kimoja kitawekwa nyasi za kawaida ambacho hicho kitakuwa mtu yoyote muda wote anaweza kuja kufanya mazoezi au kucheza mpira. Lakini tutajenga na uwanja wa basket kwenye maeneo haya. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa. Mradi kama huu kwa kweli huo unagharimu pesa nyingi sana. Lakini tunashukuru tumetumia wenzetu kikosi cha Jeshi la Kujenga Uchumi, na mradi umegharimu kama bilioni 1 na milioni kama 81 mpaka hivi sasa. Lakini bado shughuli ndogo ndogo zinaendelea, labda pengine baada ya hapo fedha inaweza ikaongezeka, lakini mradi kwa vile tumetumia vikosi vya serikali kidogo umekuwa ni mradi wa nafuu.
Naam, tumeweza kuwasikia viongozi wetu hawa mbalimbali wakieleza ni kwa kiasi gani mradi huu wa ujenzi wa viwanja vya michezo katika maeneo haya ya Matumbaku ulivyotekelezwa na unavyoendelea kutekelezwa. Lakini pia tukumbuke kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi lina majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miradi mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Tukumbuke kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi litakuletea taarifa mbalimbali zinazohusu Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Asante sana. Wa miradi.